Yo, ni time nyingine tena ya Modoo versus P the MC Kiwalani. Inakuwaje bro?
Bwana poa poa brother.
Shega, unyama.
Kama kawa. Mnyama mwingi.
Hongera kwa makamuzi.
Nashukuru. Nashukuru sana mwanangu.
Hivi kabla hujafika mbali, ye P imesimama kwa niaba ya nini?
P kwa niaba ya positivity. Kwa hiyo unaweza kusema positive Mawenge.
Ah, okay. Ah.
Yaani kwa sababu mawenge yanatafsirika negatively, ila yangu yako positively.
Oh yeah.
Yeah.
Ilikuwa inspired na nini Mawenge?
Mawenge nimekuwa inspired na maisha ambayo nimekulia sekondari. Mimi wakati natoka Kiwalani sekondari nilisoma shule inaitwa Forodhani pale Posta City Center kabisa, yani bahari hapa, shule iko hapa.
Oh yeah.
Kwa pale nikawa nakutana na watu wa matabia tofauti tofauti, malezi tofauti tofauti, na mostly walikuwa wanatoka kwenye familia ambazo ziko vizuri financially na mazingira yao pia tofauti na ya kwetu.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikakutana na tabia ambazo kwangu ni ngeni na wao zangu kwao ni ngeni.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo washikaji walikuwa wananikubali kwa sababu mwana anajua kuchana. Ushaelewa?
Yeah.
So wanakuwa wananiletea mavitu kibao kibao enzi hizo, hivi vi iPods sijui hizi nini ndio zinaanza anza yani kuwepo kibongo bongo. Watu mzazi anafanya biashara zake labda za kwenda abroad na kurudi.
Oh yeah.
Kwa anamletea mtoto wake VMP3, zi iPods na nini. So wakawa wananipa na yale ma iPad naangalia ma documentary ya kina Tupac na na na. Kwa sababu ya kutokuwa mzoefu na hivyo vitu, mostly nilikuwa naharibu programs. Either nafuta, sielewa si nafanyaje, kwa sababu miaka ambayo mimi nasoma sekondari ni miaka ambayo hata simu ndio zinaingia, yani hata smartphones sidhani kama zilikuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo uzoefu sina, kwa hiyo naharibu. Akichukua nasema ah, huyu jamaa ana mawenge huyu, kashafuta hii.
Mawenge.
Sasa wao wakawa wananitania hivyo, oya shika lakini usiletee mawenge. Kwa hiyo mimi nilipoachana na mambo ya shule, shamaliza shule, nipo mtaani nafanya mziki, nikasema mbona ile ilikuwa ni icon nzuri, kwa sababu ndio inawakilisha namna yangu ya uhalisia, sio ya kujitunga, sio ya uongo.
Oh yeah.
Ni kweli nimetoka kwenye mazingira ambayo nimejua vitu vingine baada ya kuwa kwenye mazingira mengine, so ndo nikaichukua nikaamua niende nayo hiyo.
Oh yeah. Ulianza na kupenda mziki kwa rap, kwa maana hip hop, au wapo ambao walikuja kwenye hip hop lakini walianza kuimba?
Okay, mimi hapa nimeanza moja kwa moja kuchana, japo nilianza kuwa msikilizaji na usikilizaji wangu ulikuwa wa miziki tofauti, yani hip hop haukuwepo kwenye list.
Oh yeah.
Mimi nilikuwa nasikiza miziki ya taarab, nilikuwa nasikiza miziki ya Kikongo, bolingo na nini, kwa sababu ndio miziki ambayo mostly msho wangu ya Kikongo na reggae ndo alikuwa anapenda. Kwa nimesikiza reggae za kina Bob Marley, Lucky Dube, nimesikiliza hizo nyimbo za Kikongo, taarab kwa sababu mshua alikuwa akinichukua ananipeleka, sisi tulikuwa karibu na bar kule kwetu, na bar fulani kubwa ilikuwa inapiga piga taarab kila weekend. Kwa hiyo mshua alikuwa mtu wa vitu. Ikifika ile taarab ananichukua twende ukamuone Khadija Kopa. Nikiwa kadogo hivi, unajua zile. Kwa hiyo nikaanza kupenda miziki tofauti tofauti. So ukuaji wangu ndo nikaanza kukutana sasa na watu ambao wanapenda rap na nikajiunga nao, na mimi ndo hao nikaanza kupenda rap hapo
Kwa hiyo we ni mwenyeji wa Dar es Salaam?
Dar es Salaam, kwa sababu mimi ni Mnyakyusa pure, yani Mbeya nje ndani, baba mama. Lakini kuzaliwa ndo nimezaliwa Mbeya, kwa sababu kulikuwa kuna ile desturi zamani, mzazi akishafikia hatua fulani anaenda nyumbani kwao.
Oh yeah.
Kwa mama alitoka Dar es Salaam akaenda nyumbani kwao ambako ndio Mbeya, ndio nikazaliwa mimi. Then baada ya mtoto kufikia hatua fulani tukarudi tena Dar es Salaam, maisha yakaendelea. Kwa hiyo mostly mimi ni Dar es Salaam, mostly ni Kiwalani.
Okay. Kitu gani ambacho utatamani binti ya kabinti mtoto wako akirithi kutoka kwako au aje akifanye baadaye akiwa?
Ndio. Aki. Kikubwa sana nafikiri tabia. Mi tabia yangu ni tabia ambayo natamani sana mwanangu awe nayo.
Okay. Miongoni mwa tabia hiyo ni hivi.
Mimi siwezi kutofautisha watu kwenye madaraja.
Okay.
Yani ni kitu ambacho I can't do that.
Oh yeah.
Yani hata aje mtu ambaye ni maarufu sana mtaani kwetu, alafu yeye akawa anashindwa kucope na yale mazingira kwa sababu ya umaarufu wake, taambia mwanangu, chukua gari yako sepa, acha mimi nimalizie mambo yangu, Tutakutana huko kwenye mazingira.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye sipendagi kuwaweka watu kwenye madaraja, kishule, kimafanikio, kiumaarufu na huwaga naonaga kila mtu yuko sawa tu.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi nikiambiwaga bwana unajua yule pale maarufu yule pale, huwaga yani hiyo kwangu hainiingiagi.
Okay. Okay, sir. Yeah, for real.
Niko hivyo.
Na ungetamani aje kufanya kazi gani? Utamani kuingia kwenye tasnia ya entertainment?
Entertainment simruhusu. Kama ataingia kwenye entertainment, natamani aingie kama yeye ni tuseme nani? Aingie kama sio mfanyaji, wa sanaa, ila mtu anayeweza kuratibu mambo ya sanaa. So yes, awe kama organizer, yani kama ni mambo ya mziki, kama ni mambo ya sanaa, kama ni mambo ya nini, lakini aingie kama mratibu, mtu ambaye anaweza kuendesha hizo shughuli, kusaidia watu kwenye elimu za sanaa zao, kuwawezesha kufanya vitu kwenye hizo sanaa zao.
Organizer. Oh yeah. Oh yeah.
Yani awe tu ni mtu wa hivyo, sio yeye ndo awe mfanyaji.
Oh yeah.
Yes.
Na ameshaanza kuonyesha hizo dalili
Of course hajaanza kwa sababu bado, lakini nataka nimrithishe, yani ikiwezekana vya kwangu aanze navyo, kama kina DJ Khaled wanavyoweka watoto wao kwenye ma copyright ya kazi zao.
au hajakuonyesha sign yoyote? Okay.
Kwa hata mimi wangu naanza kumuingiza kidogo kidogo, anaanza kujua kwamba hiki sasa hivi ndio cha kwangu. Namwambiaga kabisa, naambia umeona hii hapa, hii ndio inakulipia ada shule hii.
Yeah.
Sasa baba, si ni muziki yako? Naambia hii ndio inakulipia ada shule.
Okay.
Kwa hiyo hela zinatoka wapi? Namuonesha, umeona hizi hapa, hizi hapa ndio hela. Shilingi ngapi?
Aelewe mfumo upoje.
Haelewi, lakini ataelewa. Ndio hivyo sasa nafanya.
Yeah.
Yes.
Kwa hongera kwanza kwa mixtape.
Nashukuru.
Hamna collaboration ndani.
Yeah, nimefanya yote peke yangu.
Kwa nini?
Kwanza kabisa ni mixtape ambayo haikuwa kwenye plans.
Okay.
Hata watu walioiona hiyo mixtape wakati inatoka walishangaa tu nimewapostia pap hii mixtape yangu mpya hivyo na hivyo na hivyo. Kwa hiyo hamna alitegemea kwamba labda kuna maandalizi ya mixtape inafanyika au jamani siku fulani natoa mixtape.
Natoka ghafla sana.
Haikufanyika ghafla sana. Na kwa nini ghafla? Kwa sababu mimi nipo kwenye maandalizi ya album ambayo ina muda mrefu tangu nianze kujiandaa na hiyo album.
Oh yeah.
Lakini kutokana na ukubwa wa namna ambavyo album nataka iwe, collaborations za watu ambao nataka niwashirikishe, producers wanaotakiwa kunifanyia kazi, namna ambavyo nataka ni promote iwe kubwa kiasi gani, kuipush, idadi ya miziki, kwa sababu itakuwa na miziki 30, idadi ya miziki pia ni kubwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo vitu vingi ni vikubwa vikubwa ambavyo sitaki tena iwe kama album iliyopita iliyopita iliyopita.
Kubwa.
Nataka hii iwe kwa picha tofauti. Yaani mtu aseme kwamba nao P Mawenge ame release album, si ushaelewa.
Okay.
Kwa hiyo maandalizi yake pia yanahitaji nguvu, kwa sababu mimi mara nyingi nafanya vitu mwenyewe mara zote.
Yeah.
So nguvu ya watu wanaotoka pembeni inakuwa ni ndogo, na hasa sasa ya wale labda unawajua sana au wanakujua sana, lakini vingi nafanya mwenyewe. So hata maandalizi pia yananifanya niwe slow kuikamilisha kwa haraka. Lakini kwenye album hakutakuwa na mziki wowote wa battle, sijui wa kujigamba, sijui wa kufanyaje, hakuna. Kwa hiyo sasa nikasema hii album ni kubwa sana, na pengine naweza nikakaa muda mrefu bila kutoa package yoyote baada ya album kutoka kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna hii miziki ya kuchana chana, kujigamba, kufanyaje. Kwa nini siikusanye hii kwa kuwa haiko kwenye plan? Sababu album haina mziki wa namna hiyo.
Yeah.
Nitoe yote kwa pamoja sasa. Halafu nikimalizana na hii nirudi kwenye album kuweka nguvu. Ndio ambacho kilifanya nitoe hiyo miziki.
Oh yeah. Album itaitwaje au
Nataka iwe surprise. Au ikaribia sasa nianze kutoa details. Yeah.
Na hii mixtape nimeona the only way ya kuipata ni kupitia WhatsApp
Yes, WhatsApp na email, yaani kwa kuuza moja kwa moja.
na email. Oh yeah.
Na kwa nini nimefanya hivyo? Kwa sababu zilizopita zote zinauzika kwenye online. Zipo na zinaendelea kuuzika online. Zenyewe haziuzwi kama hii. Nilifanya hii kwa mfumo huu kwa sababu mbili kuu. Ya kwanza kabisa, nataka nijue idadi ya watu ambao naweza kuwauzia kitu moja kwa moja. Kwa sababu kuna watu wana stream ambao hujui huyu yuko wapi, hujui huyu nikitaka kesho kumuuzia kofia ya P, nataka kumuuzia t-shirt ya Mawenge na muuziaji.
Yeah.
Lakini ile inanipa orodha ya kwamba hawa watu sasa unaweza kuwafikia. Cha kwanza hicho. Lakini cha pili ni kutengeneza bond kubwa kati yangu na mashabiki zangu wa moja kwa moja. Yaani shabiki awe anasema nimenunua moja kwa moja kwa msanii.
Oh yeah.
Ushaelewa, kuna ile pride wanakuwa nayo wanaipata.
Yeah.
Lakini pia hiyo ndio inamfanya aweze kujiita number one fan.
Shabiki. Yeah, for real.
Unajua kuna mtu ananiambia Mawenge, mimi shabiki yako namba moja.
Yeah, lakini hajawahi kusikiliza.
Hajawahi kusupport kitu moja kwa moja. Sasa hapo ndo kipimo cha kwamba hivi wewe una mixtape yangu kweli?
Yeah.
Hapana, sijanunua. Na sasa nunua mixtape hii nikuweke kwenye list, kwa sababu ukinunua ndio nakuweka kwenye list ya watu ambao ni mashabiki wangu moja kwa moja.
Yeah, for real. Na kwa kadri time inavyozidi kwenda, feedback unaiona vipi?
Ya mapokeo kubwa mno, kubwa mno, kwa sababu mimi nauza mixtape 10,000, lakini kuna watu wanunua kwa 100,000.
Mapokeo.
Ushaelewa? Kuna watu wanunua kwa 50,000 kulingana na namna ambavyo wao wanaguswa, lakini pia na namna wanataka kusupport zaidi ninachokifanya.
No. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kukuta nijiwekea labda range ya kiwango fulani cha pesa. Hiyo range unakuta unaivuka kwa muda mfupi kwa sababu imekuwa my expectations zimekuwa kubwa yani.
Yeah.
Yaani matokeo yamekuwa makubwa kuliko expectations.
Oh yeah. Ulikuwa umeweka range ya shilingi ngapi kwa muda mpaka sasa hivi? Ulikuwa
Kwa sababu kikubwa ilikuwa kwanza ni kukamilisha album, Yani kutoka kwenye hiyo hiyo pesa. Lakini pili ni kushoot baadhi ya videos za ngoma zangu kwenye hiyo hiyo pesa. Kwa hiyo mimi nikasema hapa nikipata hata milioni 3 itanisaidia kupush hivi vitu. Tagawa hii huku hii huku, at least nipate video, nipate nini nini. Lakini nikaanza kuona mbona sasa milioni 3 hii hapo hii hapo. Mwisho wa siku sasa na tuendelee, labda tutafika baadaye nyingi nyingi.
Yeah. Yeah, for real.
Lakini nishaanza kufanya hivyo vitu ambavyo nilivitarget. Kwa mfano kulipia baadhi ya vitu vya album, kwa mfano kufanya videos ambazo tayari nishafanya hivi ninavyotoka hapo juu naenda kushoot pia video.
Yeah, for real.
Ehe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaendelea wakati album ina. Kwa hiyo mtu anaponunua mixtape, kumbuka kwamba yeye ndo anamfanya pia shoot. Yeye ndo anamfanya pia andae album. Kwa hiyo wao ndio wananiwezesha mimi kufanya hivi vitu kwa urahisi zaidi.
Oh yeah, nice one. Umezungumza kuhusiana na kila kitu unafanya peke yako. Kwa maana wewe hujawahi kuwa na management.
Yes. Sijawahi.
Wala hutarajii kuwa na management.
Natarajia actually nishakuwa approached mara mbili. Moja ilikuwa ya hapa Bongo, moja ilikuwa ya Australia, ambayo ilikuwa na manager wasanii wa Afrika na mmoja wapo walitaka niwe mimi. So mikataba ambayo nilipata kwenye hizo management ama tuseme record labels, kwa namna moja au nyingine kuna vitu tulikuwa tunapishana kwenye makubaliano.
Oh yeah.
Ehe, mimi nikitaka bwana hiki hapana, kisiwe hiki, kiwe hivi hichi, wanakataa. Iwe hivi iwe hivi, wanakataa. Kwa hiyo kwa jicho tu la haraka haraka nikasema ni bora ni struggle tu mwenyewe as long as vitu vinaenda.
Okay.
Yani people they know P Mawenge is there, anatoa miziki ni mikali, tunapokea, inatosha. Kama itatokea management itakao nielewa kwenye terms zangu, tutafanya kazi. Isipotokea basi taendelea hivi hivi.
Okay. Hivi ile Kikosi Kazi ni familia?
Familia ile.
Sasa hivi iko kwenye state gani?
State nzuri sana, ni kitu ambacho watu wengi hawajafahamu.
Yeah.
Niwaambie tu watu kwamba hivi tunavyoongea tuna video ya Kikosi Kazi ambayo tumeshuti miezi 4 5 nyuma. Yes, 4 5 nyuma. Itakiwa iwe ishatoka, haijatoka tu kwa sababu ya baadhi ya mambo. Lakini as Kikosi Kazi tulisema tumekuwa muda mrefu kimya, tunahitaji turudi kuendelea na ambacho tulikianzisha. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo tulianza navyo tukasema tutoe wimbo ambao tushuti wimbo ambao tutakapokuja kutoa utoke moja kwa moja na video, then utatupa ile nguvu sasa ya kuendelea hapo hapo.
Oh yeah.
Kwa hiyo tukashuti huo wimbo, na baada ya kumaliza kushuti video, I mean hiyo video tunaweka plan sasa za kuanza ku release kufanyaje. Kwa bahati mbaya mimi nikafiwa na mamangu kwa kipindi hicho, shashuti video.
Oh, pole sana. Yeah.
Kwa hiyo kila mtu akasema tusimamishe kila kitu mpaka pia malizane na mambo ya msiba na nini na nini. Kwa hiyo ile kusimama sasa ikawafanya watu wamerudi kwenye project zao binafsi, ikawa tena Niki kimcheka sababu ngoja basi nimalize album tu chapo nipeni kama huyu ni ngoja na songa na album sasa hivi Niki ana mostly tunamaliza wote, nafikiri tumekaribia kumalizana mambo yetu.
Ndio. Eh. Yeah. Eh.
Kwa hiyo tutaendelea, tutaitoa hiyo video afu tutaendelea Kikosi Kazi.
Yeah. Azma.
Azma yeye mwanzoni kabisa tuseme katikati kabisa kabla hatujafikia kwenye ule ukimya, alishaweka hiyo, alishatuweka aware hivyo kwamba jamani, mimi unajua sasa hivi Azma sinakuwa. Kwa hiyo kadri inavyokuwa na mimi nakuwa nayo. Kwa hiyo msitarajie kwamba tutakuwa wote kila wakati.
Yeah.
Kuna time itabidi mimi niwe pembeni, niendelee kupush vitu. As Kikosi Kazi niendelee kupush vitu, lakini sio kufanya kinachofanyika. Kwa kama nitapata time ya kufanya kinachofanyika, nitakuwa nafanya. Kwa kuhusu Azma tulishategemea muda mrefu sana.
Okay. Speaking of rap gangs kwa hapa Tanzania, ukisema uzitaje utataja hazitofika 5. Labda kuna nyingine ambazo hazifahamiki.
Kweli.
Lakini mimi ukiniambia nitaje, nitataja Weusi, nitataja Kikosi Kazi labda na nyingine hizo ambazo zimewahi kuwepo back then.
Kweli kabisa. Ndio. Ndio, ndio.
Tulikuwa tunaiona ile battle kati ya Weusi, Kikosi Kazi.
Kikosi Kazi na Weusi.
Ikaja P the MC, Motra, yeye kama familia ya Weusi. Mimi kama shabiki, speaking of mimi kama shabiki, nilikuwa napenda sana ile kipindi kilichokuwa kinaendelea.
Chabato kile.
Ile battle ile. Lakini baada ya kuchill tunaona kama rap game imepooza nayo kwa sababu ya zile vitu nayo hamna tena.
Mambo. Okay.
Umewaza kama hivyo ambavyo mimi shabiki nimewaza?
Ni kweli, lakini kitu ambacho tunakikosea au mashabiki wanakikosea ni kwamba watu wanapofikia hatua ya kuwafanya muenjoy, mpate mijadala nini maskani ya huyu kaua zaidi, huyu kafanyaje, wapeni na wale watu morali ya kuendelea kufanya hicho wanachokifanya, ushaelewa?
Okay.
Kwa hiyo na baadhi ya watu nilikuwa nawaambia it's better muwekeze nguvu kwenye kufanya mashindano haya kibiashara, ili nyinyi mnufaike, mashabiki wanufaike, na wale wasanii wenyewe wanaobato Wanufaike.
Oh yeah.
Lakini hii ya kwamba wasanii wao wanaumiza kichwa, wanaumiza kushindana kwa ajili ya kuridhisha watu, wakati huo wameacha kuendesha vitu vingine, na hivyo wanavyovifanya pengine havileti biashara, havileti show kama hizo za battle za moja moja kwa mmoja, yani one on one, ina discourage. Kwa mwisho wa siku mtu anasema, "Ah, mimi nabishana na mtu afu hamna faida anayopata, naachana nao bwana, nifanye mambo mengine."
Okay.
Kwa hiyo ingekuwa tunawekeza hizi battles tuletee mamshiko, zingekuwa zinatokea kila siku.
Kwa hiyo kwenye ile kipindi hakukuwahi kuwa na financial, yani faida ya moja kwa moja ya kipesa.
Ya kipesa haijawahi kutokea moja kwa moja. Kwa hiyo moja kwa moja inabaki tu mimi wimbo wangu wote ukiustream au ukifanyaje ndo nipate pesa hapo.
Okay.
Lakini kubwa zaidi au tunayotegemea zaidi ni ile ya kwamba sasa tunataka tuandae jukwaa la Moto wa the Future na P Mawenge, who is the best kati yao.
Yeah. Oh yeah.
Sasa pale pia ndo watu wanajaji vizuri. Unajua hata hizi judgment za bwana kati ya huyu na huyu noma, ah, huyu noma, huyu sio noma, huwaga hazinogi sana kama hao watu mkiwaweka sehemu wanaenda moja kwa moja. Ushaelewa? Kwa sababu ile ndio itakuprove kuanzia unachokisikia, delivery, alichokifanya, yani vingi una compile kwa pamoja. Kuna mtu huku anachana anachana nikaa hapo jukwani, unaweza kusema huja mbona hakutakiwa hata kuwa hapa, itakiwa sasa hivi kuwa nyumbani kwa sababu hamna anachokifanya.
Yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo kuna watu sio vyote wanajua, lakini kumpima mtu na kumpa ubora ni bora ujue kwenye vyote.
Oh yeah.
Yeah.
Nani ni best MC currently kwako?
Kwa namna ipi Bongo, nje, wa age ipi, yani era ipi?
Bongo, Bongo. Bongo. Era hii hapa currently.
Era ambayo tuko nayo sisi.
Ambayo mko nayo nyinyi.
Mimi sijitaji.
Wewe usijitaje, wewe ni best najua.
Hapo nitamweka Nikki Mbishi.
Oh yeah.
Yes, nitamweka Conboi.
Oh yeah.
Okay. Yeah, kwa haraka haraka hao hapo wanaweza kuja.
Oh yeah. Niliwahi kumuuliza Max kuhusiana na nani ni freestyler mkali kati ya Godzilla, yeah, kati ya Godzilla na the late Albert Mangwair.
Yes. Ndio, na anafanya kwa lugha zote. Ndio.
Lakini tukaja tukadondoka kwa Nikki Mbishi. Umeona ilikuwa kati ya Godzilla na Nikki Mbishi tena ikaja akamtaja Nikki Mbishi kwamba ni best.
Zila na Ngwea. Ah, ndio. Ndio.
Kwako wewe tuanzie kwenye kwa our the late Albert Mangwair pamoja na Godzilla kwenye freestyle.
Ndio.
Kwako nani ni mkali?
Ngwea kwangu alikuwa Ngwea.
Okay.
Yes.
Uniqueness yake ipo kwenye nini zaidi?
Okay. Hakufanya vingi kama ambavyo Zila amefanya. Of course Zila freestyle zake ni nyingi tunaziona kuliko za Ngwea. Ngwea zilikuwa chache tu.
Oh yeah. Yeah.
Lakini Ngwea alikuwa active sana kwenye kumention ambacho unakiona kwa wakati huo huo kwenye ubora huo huo bila kuhesitate.
Oh yeah. Oh yeah.
Unajua kuna mtu anaweza akawa anapata lakini anasema ah, ni kidogo imponyoke. Ngwea alikuwa ni was doing like ipo hapa, yani hichi unachokiona kilikuwa tayari hapa, yani iko kilikuwa kishawekwa, sio ushaelewa.
Oh yeah.
Yani alikuwa yuko sio semeje, lakini yuko very active kwenye ku freestyle, yeah.
Oh yeah. Oh yeah. Na tukimuingiza Nikki Mbishi hapo kati ya hao watatu.
Nikki Mbishi nitampa kwa sababu
Ukisema wapange sasa number 1, number 2, number 3.
nitamweka Nikki Mbishi, nitamweka Ngwea, afu nitamweka Godzilla.
Oh yeah.
Yes, why Nikki Mbishi kwanza? Nikki Mbishi alikuwa ni freestyler lakini pia ni battle freestyler. Yaani mtu ambaye ana uwezo wa kufreestyle anachokiona, lakini pia ana uwezo wa kumshinda mtu mwingine kwa kumshambulia kimaneno ya kufreestyle pia.
Oh yeah. Oh yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo huyo ni mtu noma zaidi.
Oh yeah. Sisi kama mashabiki zako, specific mimi hapa, favorite yangu kutoka kwako ni Customer Care. Unataka pia mtu mwingine ukimuuliza akasema the same pia, kwa sababu labda ndo ngoma ambayo imewahi kumfikia kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Pengine sisi tunaona tofauti na yeye ambavyo unaona. Kutoka kwako wewe mwenyewe, ngoma ipi ni favorite na unaona kabisa imekuwa na mwitikio mkubwa sana tangu umeanza muziki mpaka sasa hivi?
Ndio. Of course ni Customer Care. Ni kweli Customer Care ni, yani tunaweza kusema ni, si semeje, ila ni wimbo bora kwenye miziki ya hip hop pengine hata ya karne nzima.
Yeah. Oh yeah.
Yes. Nasema karne muongo, of course, almost miaka 10.
Muongo, miaka 10. Yeah.
To be honest, almost miaka 10, ndani ya miaka 10 unaweza kusema ni moja kati ya mziki ambao ni mziki mkubwa kwenye miziki iliyowahi kutoka ndani ya miaka 10 ya rap ya Bongo.
Oh yeah.
Ni wimbo ambao kuna watu wana hit songs za rap. Hapo tuongelea kwenye rap, achana na miziki mingine au wengine sio nao kwenye rap. Kuna watu ambao wana hit songs kwenye rap, hit songs. Lakini Yule mdada pale ukamuuliza akawa anajua jina la huo wimbo, ila asielewe kilichoimbwa ndani.
Oh yeah.
Au akakumbuka kidogo chorus inavyoimba, lakini asijue content ya mwimbaji ni nini. Kwa sababu kuna miziki ni hit songs kwa sababu ya chorus.
Yeah, sure.
Ushaelewa? Hiyo iko sana.
Yeah.
Customer Care sio hit song kwa sababu ya chorus.
Yeah.
Ni hit song kwa sababu ya wimbo mzima. Ni mimbo michache sana ya namna hiyo.
Yeah.
Which means kwamba hata pengine chorus ingekuwa tofauti au ingekuwa mtu mwingine au ingekuwaje, bado watu wangeona ni classic song kwa sababu kilichoimbwa ndani ndio mchongo kuliko vibwagizo na mbwembwe.
Yeah.
Lakini bahati nzuri pia nikapata na kibwagizo kikali, si ushaelewa? Kwa hiyo unaweza kusema mimi nikipinga kwamba eti sio huo utakuwa wimbo mwingine, bado nitakuwa najidanganya sababu hata mimi naiona katika engo hiyo.
Oh yeah.
Yes.
Pale amehusika Fobi. Fobi pia amefanya ngoma ikazidi kuwa kali. By the way ni chorus killer mzuri sana.
Ni kali, I mean. Yeah.
Kwako wewe hapo. Kati ya kuna Fobi, kuna Baraka Da Prince, kuna 16, kuna TID na kuna Jinako na wengine wengi. Nani ni chorus killer mkali? Yani akikaa kwenye nyimbo yako lazima iwe kali.
Na hapo kwenye hiyo nitampa 16.
Okay.
Hapo nitampa 16.
Okay. Kwa nini 16?
Yeah. 16 ana sauti ambayo, yani sauti yake kwenye chorus huwa inagusa mpaka kwenye moyo, yani anavaa kile unachokiimba.
Oh yeah.
Yani anavaa kile unachokiimba mpaka unasema huyu jamani kama vile yeye ndo alianza kuifeel hii idea kabla yangu mimi mwenye mziki wangu.
Yeah.
Sio ushaelewa?
Yeah.
Ana hiyo karima. Umeona? Nyimbo nyingi ambazo nikisikia 16 amefanya chorus, yani unasema da jamaa alichokifanya humu utafikiri yeye ndo alikuwa na hili wazo la huu wimbo, lakini kumbe ameambiwa tu bwana wimbo wangu ni huu niwekee chorus.
Yeah.
Kwa hiyo mtu kama huyo namuonaga noma zaidi.
Okay. Rap style ya okay, hip hop ya Bongo right now imekuwa more commercial compared to zamani.
Kweli.
Inafika hatua mtu anaweza ka rap lakini sio kama na rap, naona Young Lunya anachofanya imetiwa mbwembwe nyingi sana.
Ndio.
Joe Makini na wengine wote ambao wanafanya rap fulani vi commercial, in which wapo ma MC ambao wanasema madogo wanatoka nje ya miiko ya rap.
Ndio.
Ile sio rap, rap haiwagi hivyo. What's your comment kwenye hilo?
Ndio. Comment yangu ni kwamba ni kweli kuna miiko ama misingi ya hip hop ambayo ipo mpaka kwenye maandishi. Yaani wao wenyewe walioianzisha, sababu hip hop ni kitu cha watu ambao wao walikianzisha wakakiwekea na taratibu zake.
Yeah.
Of course hiyo ipo. Lakini mwanzo tulikuwa tunafanya kwa kuonekana bora kwenye kumaintain ile misingi. Lakini this time tunafanya kwa sababu sio kila anayesikiliza anaijua hiyo misingi.
Yeah, yeah.
Ushaelewa? Yaani sio kila anayesikiliza anaijua hiyo misingi. Kwa hiyo kuna wakati unaanza kusema haina maana nianze kukomaa nayo wakati mtu nayempa hata hajui chochote.
Yeah. Yeah.
Na mimi nafanya kwa ajili ya huyu mtu.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndo kilichofanya ile real hip hop ikaanza kuwa inafifia, nafifia ikaisha, au kama imebaki basi kwa asilimia ndogo sana. Lakini mostly tunafanya ambavyo nikimuona pale muuza kahawa, siwezi yule muuza kahawa nikaanza kumfanyia mziki ambao yeye atasema eti hapa jamaa amezingatia sijui nini, beat yake sijui instrument, hajui hiyo.
Mashabiki hatujuagi hizo.
Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa unajitesa zaidi wewe, audience haifahamu.
Yeah.
Marekani audience zao zinafahamu hayo mambo.
Yeah.
Yaani mpaka Sister Du anaweza kukukosoa wewe mchanaji akakwambia wewe uko nje ya msingi. Lakini Bongo hamna hiyo. Kwa hiyo utakuwa unajitesa kweli, kwa unadili na audience ambayo ni tofauti na unacho kideliver.
Oh yeah.
Yeah.
Mbali na muziki unafanya nini?
Mimi shughuli zangu ni mziki tu. Lakini mostly kinachonilipa zaidi kwenye muziki ni ghost writing.
Oh yeah.
Yes, kuwaandikia watu bila kujisema au bila kuwataja.
Oh yeah, oh yeah.
Hiyo ndio inanifanya naishi zaidi kuliko hata muziki naofanya mwenyewe.
Na hautaki kutajwa? Ni kwamba hautaki au ni terms?
Kwa sababu mimi nataka kutajwa, yani kujitaja kwamba ni ghostwriter, najitaja. Yani maana yake which means kama kuna mtu anataka kufanya mziki wa rap na hawezi kuandika mziki, basi P Mawenge anatoa hiyo huduma. So ukinicheck kwenye mitandao ya kijamii tu DM niambie bwana P, mimi nataka uniandikie mziki. Tutadiscuss mziki wako na gharama zinaendana na content.
Oh yeah.
Content nikiona hii inawezekana kwa urahisi, basi gharama inakuwa ya kawaida. Content nikiona hii ina ugumu, lazima nitumie muda mwingi, nitumie akili kubwa, pia gharama inapanda. Kwa hiyo mimi mostly naishi kwa sababu ya ghost writing.
Nani, ngoma gani kubwa ushawahi kuandika na watu hawajui pengine?
Sasa siwezi kutaja kwa sababu naweza nisipewe deal tena, yani nikaifunga biashara pap, mtu akasema basi tena mwanangu.
Sasa si naniliu, si credit inaongeza, lakini unakuta ni msanii mmoja umemwandikia more than 3 times.
Wapo tena wakubwa watu ambao nimewaandikia more than 3 times.
Oh yeah.
Wapo. Alafu uzuri ni kwamba sio tu wa Bongo. Wengine, I mean sio tu ambao wako ndani ya Bongo. Wengine ni wa Bongo lakini wanaishi kwenye mataifa tofauti. Yaani mtu ananicheka ananiambia bwana P, mimi nataka nifanye album.
Ya miziki 10. Kila mziki utauandika wewe, lakini you have to be a ghost writer.
Oh yeah, yeah.
Yani mtu yote asijue hilo.
Asijue. Yeah.
Sasa unakuta mmekubaliana kila mziki bei nzuri hivi, alafu ukaipiga yote kwa ujumla, alafu wale unajua wana pay in terms of dollars.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa utamu zaidi. So mostly mimi hiyo ndio inanifanyaga na survive life.
Oh yeah. Vipi kuhusu shows?
Shows mara chache sana. Yaani mimi naweza kukuta kwa mwaka mzima pengine nimefanya show labda huu mwaka tu ndo nilifungua kufanya show moja kubwa na Juma Nature ambayo tulifanyia Zanzibar kwenye hotel fulani za watalii kule za wazungu. Ndio show naweza kusema ni show kubwa kwa sababu pia nilipwa vizuri.
Oh yeah. Ilikuwa shilingi ngapi?
Mwezi wa kwanza tu, eh?
Ilikuwa shilingi ngapi? Tajiri yangu. Ilikuwa kima cha chini ilikuwa shilingi ngapi?
Tutaongea off mic, eh? Tutaongea off mic bwana.
Lakini alikulipa vizuri sana.
Nilipwa vizuri sana.
Yeah.
Sana kabisa kwa sababu ndo naanza mwaka, alafu nilifungua mwaka kwa show tarehe 11 tu ya mwezi wa kwanza, alafu nikapokea na dodo pale pale.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo unaweza kukuta nisifanye show mpaka mwaka unaisha.
Oh yeah.
Kama itatokea ni moja tu. Lakini sasa nataka niandae mazingira ya kuwa nafanya show zangu mwenyewe ambazo ndakuwa nazula mikoani, nazula wapi, chaka tu chaka tunaita.
Oh yeah. Mwenye yeah. Chaka tu chaka. Watu wanaziponda lakini zinaingiza mtonyo zile.
Au wanaoziponda ni kwa sababu wanazionea haya. Ila sio kwamba wao wanapata hela kwenye hizo show zao. Corporate.
Yeah.
Tunajua bwana. Pia huko kwenye hela hamna kiivo.
Oh yeah. Oh yeah.
Ni story tu
So lakini hamna kwenye show ambayo pia atafanya isipungue shilingi ngapi? Yaani mtu sasa atakampigie P, kuna show kaiandaa ndani ya Dar es Salaam.
Sasa mimi nafanyaga hivi. Mtu hataki nipigie sasa hivi akiniambia bwana mimi niko labda Mwanza, nataka nikulete kwenye show. Cha kwanza nitamuuliza kina sponsor. Na huyo sponsor pia nijue ni nani, kwa sababu kuna sponsor ambaye anaweza kulipa milioni 5 kwa show, kuna sponsor anaweza kulipa milioni 2 kwa show, na kuna sponsor atakulipa milioni kwa show. Kwa mtu atakwambia bwana yupo sponsor, lakini sponsor mwenyewe labda sio mfanyabiashara mkubwa hivyo, ila ana kitu fulani tu hapo ambacho ndio mchongo wake. Kwa hiyo unaangalia unaona kabisa nisije nikamuumiza. Yaani hela kuhitajia kampuni ya simu unaenda kumtajia mtu ana kiwanda cha kutengeneza mifuko.
Yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku unaangalia na range ya malipo kutokana na huyo mtu anayetakiwa kukupa wewe show. Lakini kuna mwingine anakwambia bwana mimi mwenyewe, yani sio mfanyabiashara, sio nani, ila mimi nimeona wewe unaweza kunipa hela kupitia show. Kwa hiyo nataka nikulipe wewe alafu uniachie show moja kwa moja.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ndo unakuta hao sometimes nafika mpaka 700, tunachukua hadi 700,000.
Oh yeah.
Naweza kukuta ya mkoani. Mtu anakuambia bwana kuna 700 hapa, alafu mimi nakusimamia usafiri kuja na kurudi na sehemu za kulala.
Kila kitu eh.
Unaona niache 700 kabinti anasubiri na nipa school bus na nini.
Kweli. Wasanii wengine hawasemi hiyo.
Hawasemi. Ndo yale nilikwambia wanaona haya. Yaani atakwambia show za chaka chaka ni kwamba anazionea haya.
Unaona?
Lakini ukweli ni kwamba yeye huko anafanya show, unakuta yani wengine wanaombwa kabisa kwa sababu wanajuana. Yaani unakuta msanii anajuana na mtu fulani mfanya biashara. Kwa anamwambia da mwanangu unajua nataka nifungue sijui duka sehemu fulani pale ni nini.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo wanangu mje kunisupport. Nitatoa toa nauli. Ushaelewa?
Laki tatu, laki tatu hapo.
Alafu anakucheka wewe umeenda chaka tu chaka umechukua 800.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes naonaga ni ignorance.
Lakini unaamini kwamba wasanii wa hip hop wanalipwaga kima cha chini zaidi compared to wasanii wa kuimba? Wewe unaamini hilo? Tukija kwenye real figures.
Mimi kwenye real figures mimi sisemi wa hip hop au wa muziki mingine, ila nasema inategemea na cycle yako kwa wakati huo, demand yako kwa wakati huo. Kuna msanii wa kuimba sasa hivi hana demand kama msanii fulani wa kurap. Kwa bado yule atachukua ndogo wa kuimba, wa kurap atachukua kubwa.
Oh yeah.
Kwa demand inategemea hata unafanya muziki, I mean, haitegemei unafanya muziki gani. Unaweza kuwa singeli sasa hivi huyu dogo aloimba sijui ni afande sijui nishikie panga sijui nifanye. Unaweza kukuta akachukua mtonyo mnono kuliko Bongo Flava ambaye ana miaka yake 5 kwenye kufanya ma hit song kila siku. Ushaelewa? Kwa sababu tu watu wamedemand wanamtaka huyo dogo, hawamtaki huyo Bongo Flava.
Yeah.
Kwa hiyo show inaendana na namna ambavyo cycle yako wakati huo ikoje.
Umezungumza Singeli right now tunaona ina juzi niliona Vanilla aliandika wasanii wa Bongo Flava wanakataa tu kukubali ukweli kwamba Singeli right now inafanya poa kuliko ya Bongo Flava.
Ina hype.
Do you think ni kweli?
Ni kweli hiyo, ni kweli kwa sababu mimi naona mitaani kila bodaboda akipita unasikia singeli, akipita bajaji unasikia singeli. Lazima ukubali kuanzia hapo. Lakini pili, unaona kwenye shows. Msanii wa singeli akifanya show unaona ushirikiano anaopewa. Kwa hiyo unajua audience inapenda singeli.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna namna ya kubisha. Yaani ni kweli kwamba singeli inafanya vizuri.
Oh yeah. Oh yeah. Nice one, nice one. Tuzungumzie kuhusiana na maisha binafsi sasa. Umesema mwenyeji wa Mbeya, right?
Yeah.
Kwa hiyo ni Mnyakyusa original.
Nyakyusa OG, yeah.
Waga kuna time unarudi Mbeya kidogo kuchungulia.
Naendaga mara kwa mara. Naendaga mara kwa mara.
Ushawahi kukutana na situation gani kwenye mziki? Unasema this is unforgettable. Yaani kuna kisanga ushakutana nacho, labda kuna namna ulipelekwa kwa mganga, ukazikwa siku mbili, au kuna meusho fulani ulikutana nayo kwenye mziki specific kwako. Unasema mziki una mambo mengi.
Nishawa, yani labda hicho ndio ambacho kinaweza kwa mpaka kesho nakiwazaga. Nishawahi kuperform kwenye show kubwa sana na sijalipwa chochote.
For real?
Yani in short nilidhulumiwa, sema sikulipwa kwa sababu tu ya dhuluma.
Okay.
Alafu mbaya zaidi, mimi nilikuwa mkoani. Nilikuwa nimeenda kupumzika likizo, ilikuwa mwisho wa mwaka, zile show za mwisho wa mwaka. Nimeenda kupumzika zangu likizo na kula good time. Alafu yani mkoani nilikuwa nishapapenda kwa sababu ilikuwa sio kimuziki kikazi, ila tu nilikuwa nilienda Moshi hiyo.
Mkoa gani? Mkoa gani?
Hiyo time nilienda Moshi.
Oh yeah.
So nikawa afu ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza za kufika Moshi. Kwa hiyo yani paka niteka, kwa hiyo nikawa yani Moshi imeninogea. Alafu nikapigiwa simu, wewe kuna show Dar es Salaam bwana inafanyika hapo Leaders nini nini. Jamaa tukaongea, mwisho wa siku tukakubaliana malipo nini, nikamwambia basi poa nitumieni hela yangu. Wakaniambia bwana inabidi uwepo ili usaini. Sasa huku na mwanangu pia yupo kwenye show. Nikasema bwana naomba mwanangu asign on behalf, yani anisainie mimi, nimekubali hilo.
Oh yeah. Yeah.
Alafu mimi niachukue hela nitumie hela yangu. Wale wakati ya vikwazo, wakati ya vikwazo, wakati ya vikwazo. Mwisho wa siku nikasema lakini ni show na napata hela. Acha tu nikubaliane na namna yao, yani niende huko kwa Dar. Kwa hiyo mimi ilikuwa show ya mkesha, yani tunapindua mwaka.
Mwaka mpya eh.
Kwa hiyo mimi nilifika huku tarehe 31 ambayo ndio usiku wake ndio hiyo show. So nikawapigia wale wahusika ili nikasaini nipate hela yangu. Wakaniambia kwamba kwa sababu ya movement nini, maandalizi yameanza nini, tukutane uwanjani.
Eh.
Ushaelewa? Basi sasa uwanjani tukafika. Uwanjani kila ukimtafuta anajifanya ngoja niongee na organizer pale, ngoja niongee na mdhamini, ngoja mpaka muda wa show nika perform show.
Mpaka muda wa kupanda.
Perform show kushuka pale.
Eh.
Mwanangu subiri kwanza, ngoja tuweke vitu zangu, tuweke vitu sawa.
Eh. Ah.
Zikaanza simu, nafanyaje langu, tunafanyaje langu? Mwisho wa siku sasa blaza kaamua kunikazia basi.
Eh. Ilikuwa ni shilingi ngapi?
Of course ilikuwa kama milioni na milioni, ilianza milioni na nusu mpaka milioni na laki mbili sijui tatu.
Eh.
Kama milioni na laki mbili au tatu.
Wakati huo umetoka Moshi kwenye good time.
Yes. Na kwa sababu unajua mwanzo wa mwaka ni mgumu. Kwa hiyo mimi nikasema siwezi kuiacha hiyo hela wakati inaenda kunifungulia mwaka fresh kabisa.
Eh, eh.
So nikasema acha niende. Kwa hiyo nimerudi kwa manauli yangu, yani kujipanga mwenyewe, hamna chochote ambacho wamfanya wao.
Eh.
Which means kumbe ningebaki zangu kule ningeendelea kula good time afu ningerudi kwa ajili ya mambo yangu mengine.
Eh. Jamaa bado yupo kwenye tasnia na mambo maisha
Yupo japo tu hayuko sana sana.
hayuko stable.
Ni kwa sababu tu aliomba udhamini kwa baadhi ya makampuni na wakamwekea na makampuni makubwa. Ndio maana hata mimi nilivyoona nikataja dau zuri. Mimi kwangu wakati huo ilikuwa dau zuri 2016 hiyo nadhani.
Oh yeah. Eh, da noma sana. Watu wanaweza kukufanya ukawa maskini in a second.
Wakati huo Run DSM ndio imetoka toka ya moto na Duli na Yankila ndani. Nini? Hey yo, what's up? Haters na matches. Kwa hiyo jamaa akaona dogo akiwepo huyu kuna kitu tunapata zaidi.
Unaamini tuna wasanii ambao waliwahi kuaga kwenye game, walikuwa na majina makubwa sana, lakini wakapitia kwenye downfall in which wakaingia kwenye depression, wakaingia kwenye unga, wakapotea in short.
Wapo.
Wapo ya, tunao mifano ni mingi sana. Unaamini ni kwa namna gani mziki unaweza kumpelekea msanii akaingia kwenye depression?
Namna end point kubwa ni too much expectations.
Yeah.
Hiyo ndio inakuaga, sio tu kwenye muziki, kwenye kila kitu. Yaani kuna watu walivyoingia kwenye muziki ashajipangia matokeo. Matokeo yasipokuwa yale ndio yanamharibu kisaikolojia. Sisi tulivyoingia kwenye muziki tuliingia kwa sababu tunaupenda cha kwanza. Then kupitia tunaupenda tukakutana na watu wanaotumenta. Yaani kwamba wewe unapenda hichi kitu, kuna watu watakukatisha tamaa, lakini haitakiwi uipokee hiyo, kwa sababu wewe unatakiwa tusimamie hapa, fanye hichi, ufanye hichi, basi furahia nafsi yako, endelea na muziki wako.
Fanya hivi, fanya hivi. Yeah.
Ndio ambacho kimetufanya tumesurvive. Sasa kuna watu wakupitia hiyo. Yaani kuna mtu tu aliona bwana udogo noma, anampigia labda presenter ambaye ni mshikaji wake, bwana na mdogo wangu hapa noma noma, ina noma basi sikiza mlete udogo, kumsikiza dogo kweli ni mkali. Kwa yule presenter akaona sababu mimi na kituo pengine kinarusha matangazo na kinajulikana zaidi, ngoja tumfanyie promotion. Dogo akawa star hapo hapo. Kuwa star hapo hapo, mwisho wa siku labda zikatokea show mbili, show tatu, show nne, show tano, akapata pata hela, akaanza kuishi ile life yao sasa, ile wana life zao wenyewe.
Yeah.
Zinaonekana kiwanja fulani usiku, inaonekana wapi.
Yeah.
Sasa inafika point jamaa atampigia blaza yake dogo, bwana bwana sasa hivi dogo sio mchongo sana nini, kuna madogo wengine wamekuja wakali wakali, da mwambie tu akaze nini nini. Kwa dogo anarudi sasa mtaani ambako hakupazoea. Alizoea muda huu angekuwa kiwanja fulani, alizoea muda huu angekuwa kwenye ndinga fulani, angekuwa ametulia kwenye mloji anaita bebe.
Yeah.
Ushaelewa eh? Havipo tena hivyo vitu, inaanza kumpagawisha. Yani mengi yanaanziaga hapo.
Oh yeah. Oh, maisha gani ya kistaa wewe hauishi? Yaani aina gani ya maisha ambayo Wasanii wengi design yako wanafanya au wanaishi, lakini wewe
Mi bwana ni J. Cole fulani hivi. Mi ni J. Cole fulani.
Okay.
Nisema J. Cole nadhani utakuwa unanielewa.
Yeah.
Kwa watu wasioelewa, J. Cole ana utajiri wa dola milioni 250 za Kimarekani nadhani. Utajiri wa dola milioni 250 za Kimarekani. Lakini ukimkuta airport anasukuma begi lake.
Yeah.
Ushaelewa? Hamna bouncer nyuma, sijui bodyguard vitu gani, hamna. Ameshika begi lake anasukuma nini? Yeah, what's up J. Cole? Yeah, hi hi. Tap yule.
Yeah, for real.
Kuna wakati unasema hii siwezi kufanya, lazima nimlipe mtu kwa ajili ya kuifanya kwa sababu atapata riziki.
Yeah.
Lakini kama mimi naimudu ni shughuli tu ndogo kufanya afanye mtu mwingine ni matumizi yasiyo ya lazima. Yaani of course ni hivyo, ni matumizi yasiyo ya lazima. Sasa wengi wanaishi kwenye matumizi yasiyo ya lazima, ndio kitu ambacho mimi siwezi.
Oh yeah.
Yaani mtu unajua anataka kuonesha kwamba mimi nipo kwenye hii life. Lakini in real life kiuhalisia yeye mwenyewe anajua kabisa mimi ninachokifanya hapa naongopa.
Maisha ya kufake.
Yaani yeye mwenyewe anajua. Sio wewe unayemtazama. Yeye mwenyewe tu anajua hapa mimi naongopa. So inakuwaga inawaumiza wao huko.
Yeah.
Kwa hiyo wanakuonesha wao afu wanaumia wao.
Yeah.
Wewe uko vile vile.
Kwa tafsiri ni kwamba wewe unaishi maisha yako tunayoona mtandaoni ndo maisha yako.
Kabisa kabisa. Yaani yako hivyo hivyo.
Sijui nimepiga picha kwenye gari, kama gari ni ya kwangu, kama sina gari sina gari.
Hata kama nimepewa lift ila nimeona kuna pose nzuri, napiga picha.
Oh yeah.
Hata kama nimepewa lift naweza kupiga picha.
Una drive sasa hivi?
Drive, yani mimi mwenyewe, ya kwangu mwenyewe? Hapana.
Bado. Mungu haja bless bado.
Mungu haja bless. Of course Mungu kasha bless, ni mimi ndo sijaamua.
Maamuzi ya. Nadhani ungeamua sasa kununua gari, ungenunua gari gani? Yaani what's your dream car?
Dream car yangu kwanza ilikuwa IST. Of course.
Ah, P.
Haki ya Mungu tena. Dream car yangu ilikuwa IST, then baadaye matoleo yalipotoka toka. Sasa hivi nimeona hawa Subaru wametoa matoleo fulani mazuri. Kwa hiyo nikiyaonaga yale matoleo yale Impreza sasa hizi na matoleo fulani. Kwa hiyo nikionaga nasema bwana Subaru wametisha.
Wewe madude hayo huyataki. Ma Range Rover.
Hapana, hapana. Sasa nikipata huo Msubaru tu mimi huo nitatisha.
Oh yeah. Kitu gani ambacho tukiwa tunamaliza maliza, kitu gani ambacho unahisi watu wengi mashabiki zako hawakijui kuhusu wewe?
Mashabiki ambacho hawakijui kuhusu mimi?
Au watu tu, people around you hawajui kama kumbe P ni mtu wa aina fulani, si hatujui, tunamuona yuko hivi, kumbe sio hivi.
Okay.
Kwa mfano, kutokana na kazi ambazo unafanya, muziki ambao unafanya, kuna watu wanaweza kawa na picha kwamba wapi bwana yule mkorofi yule, yani muda wote kinaamka.
Imaginations. Imagination.
Kumbe labda sio.
Imaginations. Mimi sehemu yoyote nikisikia kuna shari, sekunde 5 tu hutoniona hilo eneo.
Oh yeah.
Kabisa hutoniona. Kama wewe ni mshikaji wangu na shari inakuhusu, una dakika 2 za mimi kudili na wewe ili uachane na hiyo shari.
Oh yeah.
Zikiisha 2 na kuachia shari yako.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye huwa sijiingizi sana kwenye hayo mambo ya huwa sijiingizi.
Muoga fulani hivi.
Alafu hata nikimuona mtu ambaye ameni approach kwa namna hiyo, iwe ni kwa bahati mbaya au kaamua kwa makusudi, siwezi kumpokea kwa namna hiyo hiyo. Siwezi. Mimi wanaonaga mimi sija block mtu kwenye mitandao. Sina block kwenye mtandao wangu wowote. Hata nikupa simu yangu angalia Facebook hapa hamna block, Instagram hamna block, WhatsApp hamna, kokote hamna block. Lakini nimekuwa attacked mara nyingi tena kwa namna mbaya.
Sana. Yeah.
Nyingi sana. Yaani sometimes mpaka unasema da, jamaa mpaka anafikiria kuniambia hivi anawaza nini? Ushaelewa? Lakini tu unamjenga, unamjenga, unamjenga mpaka inafikia wakati jamaa anasema da, bana brother mimi naomba unisamehe mwanangu.
Anakuwa shabiki.
Da. Yaani nilikuwa tu nakuchukia mwanangu. Yaani unajua mwanangu da poa. Yaani inaishaga hivyo. Kwa hiyo huwaga sipendi mtu awe kwenye namna fulani tofauti ya kikawaida ya kuishi kwenye maisha ya kawaida.
Oh yeah. Nice one. Bwana P, nashukuru kwa time yako bwana.
Nashukuru zaidi mzee.
Najua una ratiba nyingi za kufanya na kama ulivyoniambia unaenda kushoot video sasa hivi.
Ndio. Kushoot video, yes.
Ni ya one of the track kutoka kwenye mixtape au?
Haiko kwenye mixtape. Hii ni track ambayo nimeifanya mimi na jamaa moja Mkongo. Yeye anaishi Marekani, lakini amekuja Bongo one time. Kwa hiyo niambia oya, kuna tulifanya huo wimbo. Kwa hiyo akaniambia oya, ule wimbo ambao tulifanya mimi nakuja Bongo, kwa hiyo tunatakiwa tushoot hiyo.
Anaitwa nani jamaa?
Anaitwa VJ.
Oh yeah, oh yeah.
Anaitwa VJ. Kwa hiyo tutashoot, yeye ataondoka zake tena Marekani, sasa ndo anafanya maisha huko. Naambia vipi upiti Kongo kusalimia za kwa sababu hata huo wimbo unaelezea mostly kuhusiana na mambo yanayoendelea kwao Kongo.
Nice one.
Yes.
Haina noma. Mimi nimemaliza bana na P the MC, one of the baddest rapper. Na pale kwenye bio yake umeandikaje? Ya Instagram.
Nimeandika kwanza nimeandika 5 star rapper, lakini pili nimeandika the artist, nimeandika The artist andikaje, lakini nikiwa namaanisha kwamba huyu ndio msanii ambaye dunia
Oh yeah. Umeandika that complete artist the world needs.
Yes.
Yeah.
Yeah. Kwa nayawaza maneno nimewekaje, lakini nimemaanisha msanii aliyetimia ambaye dunia ndio inamhitaji wa namna hiyo.
Dunia inamuhitaji. Kwa kumalizia, 5 star rappers, nitajie 5 star rappers including wewe.
Including mimi, nitakuwa mimi mwenyewe, atakuwepo Professor J, atakuwepo Mr Blue, atakuwepo J Mo, atakuwepo Nikki Mbishi.
Oh yeah. Nice one. Bana fresh, full interview utapata kwenye YouTube ya Modoo Blog, lakini usiache pia kusubscribe na kutufollow kwenye social media zote, Facebook, Instagram, X, kote natumia Modoo Blogs. Show support, lakini vile vile mixtape ndio hii hapa ukihitaji. Link kwenye bio pale, namba za simu pia zipo kwenye bio ya P the MC. Hivi sasa hivi ni P the MC bado?
P Mawenge zaidi, P the MC tunaiacha, nishaiacha sasa.
P Mawenge. P the MC tunaachana naye. P Mawenge kwenye social media zote, atakutumia kwa shilingi 10,000 tu mwanangu, mixtape unapata na kuisikiliza vizuri pia. Alafu wakati huo tunasubiria album ikiwa inakuja, tuone haya ma collaboration humu ndani yamekuwa vipi na watu wameua vipi, kwa sababu ipo kwenye maisha na ipo kwenye mapenzi.
Yeah.
Hakuna tambo za majigambo humu ndani na kwenye furaha pia.
Na kwenye furaha.
Mpaka next time tukionana, ciao.